Sisi kama jeshi la Zimamoto na Uokoaji tumepokea taarifa kwa saa 8:31, lakini sasa bahati mbaya tukio lina zaidi ya nusu saa ilikuwa imeshaanza. Kwa hiyo tumefika tumekuta wananchi kwa asilimia zaidi ya 90 wamepambana na wameweza kudhibiti moto kutokuendelea kuendelea kuunguza sehemu nyingine za nyumba. Kwa kama zimamoto nafikiri tunaendelea kutoa rai yetu kwamba jamani, mtupe taarifa kwa wakati ili tuwe ni sehemu ya mapambano kwa kushirikiana na ninyi kwenye maeneo ya matukio. Namba ya zimamoto nafikiri inafahamika. Inafahamika ni 114. Tuko masaa 24. Kwa sasa Kasulu tuna gari na nafikiri baada ya kupigiwa tu sisi ndani ya dakika 3-4 tulikuwa tuko eneo la tukio. Kwa sasa kama mngetupa taarifa mapema, na maana pia sisi ingekuwa ni sehemu ya kupambana na ninyi kwa wakati ambao unatakiwa na kwa uchache na kwa kuwa baadhi ya vitu. Lakini sasa bahati mbaya sasa taarifa tumezipata tayari muda umeshaisha. Na bahati mbaya pia taarifa nimezipata kutoka wilaya nyingine, sio ndani ya wilaya ya Kasulu. Kwa hiyo pia ni changamoto. Haijaathirika kwa kiwango kikubwa, lakini ukiangalia nafikiri ninyi mnajionea. Hasa ni vitu vya ndani ndio vimeathirika.
Chanzo kikubwa cha moto ilikuwa nini hasa?
Chanzo mpaka sasa bado hatuwezi tukasema ilikuwa nini. Kwa hiyo mpaka uchunguzi ufanyike, ukishafanyika.
Kwa majina naitwa Jafet Robert Kombe, ni mkazi wa maeneo haya sehemu husika ya tukio husika. Moto ulivyoanza sikuona rasmi, isipokuwa muhusika aliyekuwepo alitoka nyumbani na kuelekea barabarani kuomba msaada. Kwa bahati nzuri nikawa nimekutana naye ana kwa ana. Nilichokifanya baada hapo, ikabidi niombe msaada kwa meneja wa TANESCO kwa sababu sikuwa na namba ya dharura. Ikabidi nimpigie simu. Kwa bahati nzuri baada ya muda akanipa majibu kwamba tayari ashakata umeme, tuendelee na hatua nyingine ya uokoaji wa vitu na kuzima moto. Kwa bahati nzuri tumefanikisha kuokoa baadhi ya vitu, japo vingine ndio hivyo tayari tumepata hasara, vimeungua. Kwanza tunawashukuru madereva bodaboda. Baadhi ya madereva bodaboda baada ya kusikia tu moto moto wamechangamkia haraka sana kuzoa mchanga, kubomoa baadhi ya vizingiti hapa jirani kwenye hili dirisha, kubomoa mlango. Baada ya hapo maji ndio akawa yameletwa sehemu husika, na bahati nzuri yakawa yamezima huo moto.
Kwa jina naitwa Verediana Kitandara. Chanzo mimi sikijui, nilikuwa nimekaa sebuleni kule. Nikasikia vitu vinapiga piga, ikabidi nitoke. Nikaja, nilivyofika hapa nataka kuingia hivi, moshi umeshachanganya mbele sipaoni. Ikabidi nirudi. Nije niende paka barabarani kupiga kelele. Kwa kweli nashukuru vijana wametoka kule wamenisaidia. Ndio wamekuja wengine wakajitosa humu kuingia kutafuta watoto, wakawa wamenisaidia kuzima huu moto. Yaani humu kuna vitu vingi ambavyo vimeungulia.
Yaani kuna magodoro, kuna vyakula, vitanda vyote vimeishia humu na madaftari ya mtoto wangu. Shukuru sana, ndio ambao wamenisaidia kuzima huu moto, ndio ambao wamenisaidia. Yaani singewaona, hizi zote zilikuwa zinaishi.
Kilichotokea.
Sasa tumeshapoa babu yangu.
Tuanze na jina lako.
Jina langu naitwa Gabriel Gondo.
Mzee Gabriel, tukio hili mnalizungumzaje kama wanafamilia
Kama wanafamilia, kwa kweli tukio hili kwa kweli ni bahati mbaya, kwa sababu chanzo chenyewe hawajakitambua, isipokuwa kitu kingine ambacho tunashukuru wananchi ambayo wamejitoa muhanga mpaka kuja kuokoa nyumba hii. Kwa hiyo tunawashukuru sana sana, hatuna lingine la kusema. Mungu azidi kuwajalia na nyinyi mwe mnakaa karibu, ambao mmekuja kuangalia tukio hili. Nadhani mnaweza kupeleka taarifa kwa ngazi zinazohusika, hata nyinyi wenyewe mmejionea, hakuna kitu chochote ambacho kimebakia hata ndani. Chakula hamna, nguo zenyewe za watoto zote, madaftari hamna. Kwa hiyo ndio tunaomba hata nyinyi mpeleke taarifa kwa wanao husika. Asanteni sana.
ya kikosi hiki?
Kikosi hiki tunakishukuru kwa sababu kimechelewa, lakini bahati nzuri kimekuta wananchi wamemaliza kuzima, lakini hata chenyewe kilikuwa kimekuja na chenyewe nasikia kimekata umeme sehemu panapohusika.
Yeah, mnazungumzaje kuwepo kwa kikosi hiki na gari la zimamoto?
Kikosi cha wazima moto kuweko hapa ni kuwashukuru kwa sababu wanajua katika tukio likitukia lazima wawe karibu na wananchi.
Mimi jina langu naitwa Dennis A. Peter, ni mkazi wa. Tunaomba wewe tayari tayari, kwa sababu haya matukio ya kuungua kwa majumba huwa ni mwendelezo, si kwamba ni hapa tu itakuwa ni mwisho. Lakini tunashukuru zimamoto kuja hapa Kasulu kwa kuwa wamekuja. Kwa hiyo wawe tayari tayari, magari yao yawe tayari, wawe wameweka maji, halafu wanapopigiwa simu wawe makini sana kuwahi kwenye tukio.
Mtu wa Buhigwe ndo kapiga, watu wa Kasulu mpo. Unalionaje hili nyinyi wananchi kwanza?
Kikubwa zaidi labda jeshi la zimamoto labda kama watatoa contact kwa wananchi itakuwa ni vizuri zaidi kuweza kutuma, yani kutoa taarifa kwa wakati mwafaka.
114 huijui?
Mimi nilikuwa sijui kwa sababu hawa wamekuja majuzi. Sisi tunasema tu cha kusema tu tunashukuru kwa kuwa wametukumbuka kutuletea kikosi cha zimamoto hapa Kasulu, kwa sababu haya matukio yatakuwa ni mwendelezo, kwa sababu ni majanga ambayo yanalipuka bila taarifa yoyote. Lakini kwa kuwa wamekuja, sisi basi tuna imani na kikosi cha zimamoto, tutajua kwamba watafanya kazi kwa weledi. Tunawashukuru sana kwa jinsi jitihada walizozionyesha na kuweza kudhibiti moto. Kwa kweli tunawashukuru.